Nipo na kocha msaidizi wa Stein Warriors, kocha Maximo. Kocha, habari ya asubuhi.
Bwana nzuri, nzuri, nashukuru Mungu. Tumeamka salama na mazoezi tumefanya salama. Swala kushukuru Mungu, naona umetushtukiza.
Kama kawaida.
Wazee wa Stein. Stein moto.
Stein hatari.
Stein wanasema kikombe bati, chai moto. Hawapoi.
Atuboi, kocha Maximo, pengine niambie kikosi chako kinaendelea kuimarika kwa namna gani katika kuelekea hatua ya playoff?
Kikosi kinaimarika na kama ulivyoona leo watu wako timamu, hakuna injury zozote. Nafikiri kikosi kiko vizuri. Sisi hapa tunafukia tu yale makosa ambayo yamekuwa yakifanyika mara kwa mara na wachezaji kwenye matches zetu, na kujiandaa kwa ajili ya playoff ambayo inaanza Jumamosi hiyo ile ambayo inakuja. After this Saturday, the next one ndo tunaanza kucheza playoff. Kwa hiyo ni kujiandaa, tumepewa 2 weeks za kujiandaa na sisi tutazitumia ipasavyo.
Mchezo mwisho mlipoteza dhidi ya Chang'ombe, pengine mentality za wachezaji wako kuelekea katika hatua hii nyingine ambayo pia ni kubwa, unaziweka vipi kuhakikisha kwamba mnakuwa bora zaidi ya katika hatua iliyomalizika?
Nafikiri kwanza kila mtu ameshangaa Stein Warriors kufungwa na Chang'ombe. So far Chang'ombe ni timu nzuri, Chang'ombe ni timu ngumu, lakini Chang'ombe ina Wakongo wengi, wachezaji wakina Jacob Malenga ambao wamecheza basketball kwa ngazi ya juu kabisa. Kwa hiyo sio ya ku underestimate, lakini timu yetu ukiangalia compare to Chang'ombe kiuhalisia na kiukweli ni timu nzuri, na ndio maana kila mtu amekuwa ameshangaa, imefungwaje, imekuwaje? Lakini it's just a basketball. Basketball ina matokeo hayo, haina sare. Ni ku either L O W, lose or win. So far tumepoteza. Mentality za wachezaji ziko vizuri kwa sababu hata strategic sisi ya mechi yetu na Chang'ombe kidogo ilikuwa tofauti na matarajio. Sisi nafasi ya pili, tukishinda mechi ya Chang'ombe nafasi ya pili, tukifungwa nafasi ya pili. Kwa hiyo tulijaribu kuna baadhi ya vitu kwenda kuviona kama vita work out. Tulichukua mechi ile ambayo sisi hatuna cha kupoteza, mechi kama ya kujaribu baadhi ya vitu. So far tumefungwa, kufungwa kuna sababu. Ni mwenzako amekuzidi, sisi Chang'ombe ametuzidi, lakini na sisi tulikuwa na strategy tofauti. Tungeingia na strategy ya kushinda, maana yake inawezekana hata kota ya tatu mechi ile ingekuwa imeweza kufanyaje kumalizika. So far mentality sisi iko pale pale. Sisi ile L kwa maana ya lose haijatutoa kwenye mstari, ile imezidi kutuimarisha kwamba kumbe hata tutakapokuwa tunajaribu baadhi ya vitu tufanye kitu gani ili kuweka timu ionekane siku zote iko vile vile. Sio imecheza na Chang'ombe imeonekana iko hivi, imecheza na timu hii inaonekana iko strong, hapana. So mentality za wachezaji ziko vizuri na tunajaribu kuzijenga siku kadri siku zinavyozidi kwenda. Sisi lengo letu ni mbali. Bahati nzuri sisi lengo letu ni mbali kidogo. Sisi hatufikirii finali, hatufikirii D-League, hatufikirii RBA. Sisi tunafikiria mbali zaidi ya RBA, ambapo huwezi kwenda kule bila kupita hapa. Ndio maana tunataka tupite D-League, tupite RBA, twende National Basketball kwa maana NBL, na then twende mbali huko mbele zaidi. So far sisi malengo yetu kiukweli tumeweka malengo makubwa. Na siku zote katika maisha ukitaka kufanya kitu kikubwa usiweke malengo madogo. Ukiweka malengo madogo unachelewa kufika. Ukiweka malengo makubwa basi hata wewe utakuwa unajipa utakutana na mitihani mingi migumu, lakini uta take as a challenges kwa sababu ni vitu ambavyo utakuwa umeexpect kukutana navyo. So far sisi tuna expect kukutana na challenges kubwa kwa sababu tayari malengo yetu tumeyaweka mbali zaidi.
Mnakwenda katika hatua ya playoff, mpinzani wenu ni Kigamboni Heroes. Pengine katika mchezo hii ya hatua makundi mliwafunga. Pengine kipi ambacho unaweza kukiandaa kuhakikisha kwamba mnakwenda kushinda katika mchezo wa playoff?
Tuliwafunga nadhani kwa range ya point 20. Si ndio? Tutakwenda kucheza nao, watakuja wagumu. Miasi akiongoza jahazi hilo. Miasi ni mchezaji mzuri, mchezaji mkongwe, mchezaji wa siku nyingi ambaye naye amecheza kwenye kariba ya juu kwenye basketball Tanzania. Kwa hiyo hatutawa underestimate timu ya Kigamboni, maana ni timu nzuri hata ukiangalia wachezaji wake. Na hata wakati tunacheza pia haikuwa rahisi hivyo, kwa sababu nimesema 20 points, lakini haikuwa rahisi hivyo. Ni watu ambao pia walionyesha upinzani kwenye first quarter, second one, even as third one. Kwa hiyo ni timu ambayo nzuri, hatutakwenda ku underestimate, lakini sisi kama nilivyokuambia awali, sisi malengo yetu ni ya mbali. Kwa hiyo yote atakayesimama mbele yetu sisi tutamfanya kama daraja, kwa sababu tayari tumesha focus mbali.
Focus yenu ni RBA. Nataka pengine kocha ni una experience kubwa katika michuano hii. Pengine unadhani hatua ya playoff itakuwa na ugumu kiasi gani hasa kwa timu hizi ambazo zimefanikiwa katika kutinga katika hatua hii?
Duniani kote playoff ni ngumu.
Na utaenda kushangaa, utaona kuna timu zitacheza vizuri zaidi kuliko zilivyokuwa zinacheza kwenye regular season. Playoffs zinakuwa ni timu kwa sababu unabadilika. Mchezaji ambaye amecheza mechi za 17 za regular ni tofauti utakayeweza kumuona Jumamosi na Jumapili, kwa maana ya semi final and quarter finals. Kwa mechi zote zitakuwa ni ngumu. Na tunawashukuru sana Stein TV, wamefanya hizi mechi zote kuwa online. Ndio maana jamaa zetu wengine wako Marekani, wengine Canada, wanaweza kuziona hizi mechi. Kwa hiyo nashauri kwa kila atakayepata muda, link zipo zinatumwa kila sehemu, aangalie hii mechi kwa sababu Stein TV nafikiri watarusha mechi zote live, kwa maana playoffs zote mpaka finals. Kwa hiyo yoyote atakayekuwa angalia hizi mechi, na anawaahidi hata na nyinyi ndugu zangu wa Stein, mechi zitakuwa zote ngumu, sio ya Stein tu na Kigamboni, bali mechi zote zitakuwa ni ngumu. Kwa hiyo kupitia Stein nafikiri watu watakwenda kuona hizo matches na mtaona ugumu wake. Playoff ni ngumu sana. Unaweza kuwa umemfunga mtu, unaweza ukawa hujafungwa mechi yoyote, unaweza kuwa umefungwa mechi moja kama Stein au mbili, lakini playoff ukashangaa unakwenda kutolewa. Kwa playoffs timu zitabadilika sana, wachezaji watabadilika. Na hata sasa umeona wachezaji mechi za mwisho hizi, umeona wachezaji wameanza kubadilika. Kwa hiyo playoffs kiukweli zitakuwa ngumu sana kwa mechi zote.
Pengine kipi cha kuzungumza na wadaamini mashabiki wa Stein Warriors ambao wapo kwa ajili ya kuwapa support?
Probably this week, the playoffs week, namaanisha wiki ile ambayo tutacheza playoff, Jumamosi na Jumapili, kuna uwezekano mkubwa mechi zile zikachezwa Don Bosco Oysterbay. Haijatangazwa rasmi, lakini nafikiri inaweza ikawa hapo, kwa sababu mkurugenzi alisema atajaribu kila kitu. Mkurugenzi wa mashindano Bwana Haleluya Kavalambi alisema atajaribu kufanya kila kitu tukacheze pale. Kutokana na hali ya jua kuwa kali, mechi zitakuwa kuanzia saa 6. Playoff najua haitakuwa sio nzuri sana. Mashabiki wa Stein Warriors, mimi nawaambia twendeni tukaijaze Oysterbay. Twendeni tukaijaze Oysterbay. Kwa hiyo ndio kauli mbiu yetu, twendeni tukaijaze Oysterbay. Nafikiri itakuwa new release kauli mbiu yetu ya Stein Warriors. Lakini mashabiki msikate tamaa, timu yenu iko vizuri, timu yenu inajifua. Kama sasa tumetoka mazoezini asubuhi hii saa 12, saa 11 watu wamelala, sisi tayari tuko kiwanjani. Kwa hiyo tutakachoenda kuwapa itakuwa ni zawadi, kwani mmetusupport sana. Na nichukue pia nafasi hii kwa niaba ya Stein kuwashukuru mashabiki wetu, wamekuwa watu wachi kila sehemu tunapoenda wameandamana na sisi. Basi naomba hasa kipindi cha playoffs washikae na sisi, kwani shabiki ni mchezaji wa sita kwenye basketball.
Mimi nikushukuru sana Coach Maxim.
Nashukuru sana nyinyi, naomba muwepo, burudani hii sio ya kukosa. Bwana Mohamed uwepo. Bwana Mohamed, bwana wote tunatarajia mtakuwa pale.
Sisi lazima tuwepo kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda live.
Lakini pia niwapongeze, mnafanya kazi nzuri.
Asante sana.
Shukrani sana.
Asante sana coach.
Shukrani sana.